Tuangalie neno la Mungu lililobeba kichwa kinachosema "Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi." Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Bwana asifiwe. Fungua kitabu cha Yakobo, Yakobo 4 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Bwana asifiwe. Kila mtu anataka mkaribie Mungu. Kila mtu. Pita mtaani umuulize unataka kukaribia Mungu, asema yaani angeonekana hapa ningeongea naye. Tena mimi ndio ningekuwa ni kielelezo kumkimbilia. Lakini kuna mambo mawili ameongea hapa: dhambi na nia mbili. Mungu namkaribia kwa vitu vikubwa viwili, unaviweka pembeni, yaani unaviondoa kabisa, unavitoa kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili zinazopingana. Maanake hii inataka, hii haitaki, hii inataka kile, hii kile haitaki. Kumkaribia Mungu ni jambo jema sana na ni kitu kizuri sana na kina faida, kwa sababu unaenda kupata mambo mapya ambayo hukuwa nayo. Familia yako haikuwa na mambo hayo, lakini wewe unapomkaribia Mungu unaenda kupata. Bwana Yesu asifiwe. Kumkaribia Mungu kuna faida, kuna faida sana, lakini lazima kuwe na eneo la kazi ya mtu, lazima. Haiwezekani kuwe na eneo moja tu, yaani umepewa kazi ya kumkaribia Mungu, wewe unamkaribia tu hivyo hivyo. Hapana, kuna eneo la wewe kufanya ili kukaribia kwako Mungu kukamilike. Na ni jambo la maana sana na linalokubalika kwa Mungu. Dhambi inakutenga na Mungu, lakini pia nia mbili hauwezi kukutana na Mungu, kwa sababu utakuwa na sita huku na sita kule, utakuwa wapi? Yaani kule uendi huku uendi, utakuwa wapi? Ndio mwenye nia mbili, au kule unataka na huku unataka, utakuwa wapi? Kwa lazima pawepo na maamuzi sahihi, haijalishi yale maamuzi yanapingwa, Yale maamuzi yanashambuliwa, alafu sisi watu ndio tunapenda hayo. Yaani kama umekipata kitu unataka watu wote wawe upande wako. Hiyo kitu haiwezi kuwa. Labda ule ulimwengu tunaoenda, Bwana asifiwe, kwa sababu kule wote tutakuwa kama malaika, alafu hatuko kwenye miili ambayo ina uharibifu, tutakuwa na miili ambayo tunavaa kutokuharibika. Bwana asifiwe. Lakini hii miili utapata wazo zuri, ushauri mzuri wa Mungu, lakini utapewa na mengine. Ni wewe kusimama na kuyakataa kwamba haya hayaendani na Mungu, siwezi kuyafanyia kazi. Ni wewe mwenyewe ndio eneo lako, lazima ufanye kazi hiyo. Manake kwenye nia mbili lazima wewe upambane mpaka utoke kwenye nia mbili, ubaki na nia hii ya Kristo basi. Kuna vitu vingine vya kuomba, kuna vitu vingine sio vya kuomba. Lazima ujue nia yako ya ndani ni ubinadamu wako wa ndani unaamua. Hivi ni kweli huwa unaomba asubuhi unywe chai na mkate? Unaombaga hivyo Yesu akupe chai na mkate kweli? Tunaombaga hivyo? Unaombaga asubuhi uvae kitenge chekundu? Bwana asifiwe. Hata mimi kuamka asubuhi siombagi nivae suruali hii. Ni utashi wangu. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa kule ndani kunako kuamulia kule ambako ni wewe ndio anasema yaani kusiwe mara mbili mbili, kuamue moja. Yesu. Bwana asifiwe. Si unataka kumkaribia? Mimi nikapika vitumbua kwa jana ulikula, lakini nikipita leo nasema sinunui. Jamani, lakini si ulinunua jana? Nimesema sinunui. Mama wa watu anaenda na vitumbua vyake. Bwana asifiwe. Utashi wako wa ndani jana ulikubali, lakini utashi wako wa ndani leo umekataa. Vitumbua vinunuliki. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta utashi wa ndani unasema leo kula makande, natamani kula kande. Utashi wa ndani utazitafuta mpaka zilipo, ili mradi ule utashi wa ndani ule kule ndani kule lazima mpatane, kuwe na nia moja, msinie mawili mawili, si mawili wawili akuwaje. Kwa hiyo eneo ni la kwako wewe kama mwanadamu. Bwana asifiwe. Na upande wa Mungu huwa anasimama kwenye eneo linalomuhusu sana. Kanisa, Bwana asifiwe. Labda utasema mchungaji, unaongea nini? Nasema hivi, Bwana Yesu alipokuwa pale msalabani, upande wa mkono wake wa kushoto kulikuwa kuna mtu amepigiliwa, na upande wa mkono wake wa kulia kulikuwa kuna mtu amepigiliwa katika mateso. Kati ya wale wawili kuna mmoja akaanza utashi wake wa ndani, akaanza kumlaumu Yesu, kama ni mwana wa Mungu jiokoe, tuokoe na sisi. Ile lugha aliyoitumia ile mwenzake, ule utashi wake wa ndani wa mwenzake akamkemea, akamwambia wewe humwogopi hata Mungu. Umeona alivyoanza? Humwogopi hata Mungu. Mimi na wewe ndio tunatakiwa tupate hiki Haya ni malipo ya matendo yetu, lakini sio huyu. Huyu wamemsingizia kufanya jambo lolote. Utashi wa ndani unaongea hivi, alafu baadaye akasema, Yesu, naomba unikumbuke utakapokuja katika ufalme wako. Umeona huo utashi? Kweli mfalme ananing'inia pale msalabani? Ni kweli, ili ujue utashi wa ndani wa yule mwingine aliyomkemea mwenzake kuwa Yesu ni mfalme kweli, akatamka sasa, leo hii utakuwa nami mahali pema peponi. Ile utashi tu wa kujua Yesu ni nani, tayari anaondoka naye. Mwenzake anaenda motoni, yeye anaenda mahali pema peponi na Yesu. Mpaka kwenye tenzi imemsema yule mwizi. Kanisa, unaelewa ninavyoongea? Hey. Usiwe na nia mbili mbili, yaani utashi wako wa ndani mbona Yesu alinyamaza kimya? Yesu alikuwa kuna kitu alikuwa anaongea pale? Wanamsimanga kanyamaza. Huyu anaingilia kanyamaza. Mpaka mwisho kabisa alipoomba akumbukwe Yesu akija kwenye ufalme wake. Akamwambia sio nikukumbuke, mimi nakutaka leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kama unasema Bwana Yesu, nikipata hiki na hiki, ndakupa. Yesu anataka nataka upate leo. Nataka upate leo. Ndio alichomwambia yule mnyang'anyi. Unikumbuke utakapokuja kwenye ufalme, manake mamiaka huko. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema naondoka na wewe leo. Si umeshanijua mimi nani? Ule utashi wa ndani. Maana yake ule utashi wa ndani unafahamu namna ya kuwajibika. Tumia sasa huo utashi wako wa ndani kuamua maamuzi mazuri yanayokubaliana na Yesu. Itakusaidia sana. Kama huyu baba aliamua pale msalabani kutoa maamuzi mazuri, yakamsaidia yale maamuzi yale, Yesu akambeba akaondoka naye. Hivi kweli kaambiwa leo utakuwa nami mahali pema peponi. Yule mwingine ukitaka kujua utashi wa ndani ni kitu kingine. Yule baba pale ameganda, anasubiri kwenda motoni. Mwenzake tayari kashapata nini? Bonus. Kashapata tayari nafasi ya kuingia mahali pema peponi na Yesu. Yeye pale haelewi. Usifanane na huyo. Usifanane na huyo. Ni mbaya. Hey. Wewe wenzako unaona wanapiga hatua, wanatembea, wana ufahamu wao unabadilika, wewe umeganda tu kwenye mambo ya ajabu ajabu yasiyokuwa na maana, yasiyo na Yesu. Toka kwa jina la Yesu huko. Kataa. Yaani kuna vitu Mungu hakuamulii wewe, unaamua. Viko vingi sana. Mungu hakuamulii, unaamua wewe. Alafu nafikiri Mungu kama si mtengenezaji wa vitu gani? Mimi nawashangaga kweli wana wa Mungu, sivyo? Kuna vitu ambavyo sio vya kawaida ndio ashirikishwe yeye, lakini kuna vitu vingi kama hivyo nilivyokuambia wewe, unaamka asubuhi unaomba Bwana akupe ubwabwa na maharage. Unaamka asubuhi unaanza kufakamia, unakula unashiba na kunywa na maji. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huo ni utashi wako wa ndani. Sasa tumia vizuri utashi wako wa ndani kwa Yesu. Tumia vizuri hilo eneo. Kuna mambo ya kwako na kuna mambo ya Bwana, lazima uelewe. Twende kitabu cha Yeremia Tumesoma Yakobo, twende Yeremia 25 mstari wa 5 na wa 6. Biblia inasema hivi, akasema, rudini sasa, kila mtu na iache njia yake mbaya, au uacheni uovu wa matendo yenu, mkae katika nchi ambayo Bwana aliwapa ninyi na baba zenu tangu zamani za kale na hata milele. 6. Wala msiwafuate miungu mingine ili kuwatumikia na kuwasujudia, wala msinikasirishe kwa kazi ya mikono yenu, basi mimi sitawazuru ninyi kwa dhara lolote. Bwana asifiwe. Walikuwa wanapewa kazi ya kurudi. Kuna maagizo ya wao kufanya na kuna mambo ya Mungu kufanya. Bwana asifiwe. Mungu anapenda sana hayo, wapatikane watu ambao wanaufahamu wa kusimama kwenye majukumu yao. Huwa nawaambia, Hana aliyemzaa nabii Samueli alikuwa mnung'unikaji kwa mume wake Elkana. Mume wa Hana alikuwa anaitwa Elkana, alikuwa na wake wawili, kulikuwa kuna Penina na yeye. Sasa Hana alikuwa mnung'unikaji kabla hajamjua Mungu. Baadaye akagundua, mimi na shida. Mbona kwa Penina kule kichefuchefu kinakaa vizuri, mara mtoto, mara mtoto, mara mtoto, mimi hamna. Akagundua yeye ana shida. Hakuongea na mume wake, alienda kanisani peke yake, akaanza kumwambia Bwana, mimi nina shida, yaani mimi nina shida. Ingekuwa tatizo mume wangu kule nako asingezaa, lakini kule anazaa. Sasa tatizo mimi ndio ninalo, tukubaliane Mungu, unanipa watoto, lakini mtoto wa kwanza anakuwa wa kwako. Unasemaje? Tunakubaliana? Mungu asema hapo sawa. Sasa namtoa kabisa, anakuwa wa kwako, atakuja kukaa kanisani wako. Mungu unasemaje? Mungu akasema hilo mimi sina shida hilo, lakini utashi wa Hana uligundua mzigo wa shida anao yeye ndani ya moyo wake, yeye ampelekee nani? Bwana. Kwa hiyo unaweza kuwa na mzigo hapo mzito, lakini utashi wako wa ndani wa kumpelekea Bwana haupo. Mchungaji hata aseme mpaka kesho, mpaka Mungu akupe ufahamu kama yule pale kwenye msalaba, utashi wake ndio ukasema, hey Yesu. Yesu alimwambia niombe lolote. Yesu alimwambia hivyo. Na ndio nakufundisha upate kufahamu kwamba kuna eneo unalikwepa ambalo ni la kwako, ukilifanyia kazi wewe huwezi kuwa mtu wa namna hiyo. Tunakuwa watu kama kudunduliza na kuopoteza kwa sababu maeneo ya nafsi zetu huku ndani, mioyo yetu huku ndani, utu wetu huku ndani, utashi wetu huku ndani, hatuutumii katika yale ambayo Mungu anataka, lakini katika yale ambayo Yanahusu mwili huu, hey, ni wachangamfu. Kabla saa 6 jiko tayari limewaka. Kabla saa 2 tayari vyote viko tayari. Bwana asifiwe. Si unaelewa kwani? Eh, yani vikaango. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa kama hili la nje hili tunalihudumia hivyo, eh? Tunalihudumia kweli kweli la nje hili ambalo haliendi mbinguni. Jamani, kwa nini tusihudumie hili la yule wa ndani, yule anayeenda kukaa na Baba? Kanisa, unanielewa ninavyoongea?
Amina.
Alafu kama ulikuwa ufahamu, Hana alipoenda kanisani akawa anajieleza mwenyewe kupitia utashi wake wa ndani, hakupiga ngoro, hakupiga ngoro Hana. Hivi ni kweli nyumba zetu ziko vizuri eti? Watoto wetu. Hana hakupiga ngoro. Angalia huko. Mchungaji kwenda kumwangalia, kashakunywa kimpumu huyu. Au sasa sio ananukia nini au kashakandamiza msabe huyu. Mbona haeleweki? Sawa. Wa kipindi kile, sio wa sasa hivi, wa kipindi kile. Kaana kaka. Utalewa mpaka lini wewe sasa? Mtumishi wako kimpumu akijaingia humu. Msabe nini ulanzi au hamna? Hey, wala mtogo hata mkangafu hamna. Ugimbi hamna hata ugimbi. Ehe. Nimemimina moyo wangu kwa Bwana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiliza nafasi ya Bwana kwa yule kuhani, akasema pokea sawasawa na haja yako. Akapokea pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Utashi wa ndani wa Hana ukakutana na Mungu kwa njia ya kuhani Heli, akapokea muujiza wake wa kumpata mtoto atakayekaa kanisani, na kweli akampata. Mungu ndiye alikuwa na shida na mtoto nani? Kwa hiyo wewe umekaa hapa, wewe umejaa kila kitu, hauna shida yoyote. Nibadilishe ujumbe, wenda usio wa kwako. Sika nahubiri ujumbe kwa ajili ya mitandao, wewe haupo. Kanisa, unanielewa?
Amina.
Hey, kama Hana alibadilisha ugumba na kuwa mama anayenyonyesha, na walizaliwa wadogo zake na Samueli wa kutosha. Alizaa watoto wengine. Bwana asifiwe. Hey. Hivi unajua hata Yesu ana wadogo zake wa kuzaliwa na mama mmoja, unafahamu? Na kuuliza, unawajua wadogo zake na Yesu? Mama yake na Bwana wetu Yesu alipomzaa Yesu alizaa na watoto wengine wa kike na wa kiume. Unalijua hilo? Yesu hakuzaliwa peke yake. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Waongo ndio wanasema Yesu alizaliwa peke yake. Nani akasema? Paulo mwenyewe anasema ningekuwa sina upendo wa Mungu mkubwa ningeenda kumwoa mdogo wake na Yesu wa kike manake. Bwana Yesu asifiwe. Si Yesu alikuwa anamhitaji Paulo, mara kamuoa mdogo wake. Shemeji au yale ya duniani, ya duniani anabaki hapo hapo. Akisha toka kaenda kule, kule ni mambo mengine. Kama sisi tukitoka hapa tukaenda mbinguni tunakuwa kama malaika. Yeye aliyetuokoa anakuwa Kanani. Hauoni alipokutana na Yohana kitabu cha Ufunuo ilikuwa hapo kama maiti. Mbona muombaji mkutana na Yesu ni wanafunzi? Je, wana wa Mungu? Mwe mnaomba Yesu nitokee. Hey, Yesu nitokee.
Uje tusimulie, alikuja leo nyumbani. Au tukuulize vizuri, alikuja kujaje? Ilikuwaje? Ni kama marehemu. Kwa hiyo umefufuka. Hebu je tukubonyeze mwenyewe, sio kama sio wewe. Kanisa, Bwana asifiwe. Yesu aliko sasa hivi. Alafu niwaambie ukweli, si kwamba tulipata neema ya kutokewa na Yesu tulikuwa tunaomba atokee. Niwaambie ukweli, si kweli. Hatukuwa tunaomba Yesu tutokee hata mmoja. Natamani mngekuwepo kama watu watano hivi, yani kaja, yani vile alivyo kaja, alafu amekutana na nyinyi, kinakuwa kitu kizuri sana. Ili ninavyoongea hapa, wewe unakumbuka ile sekeseke ile, yaani nyumba kama nataka kubomoka na mabati majirani huko unaweza kufungua milango akakimbia. Bati zinavyolalamika, anakuja mwamba mara maradi kaka kaka kaka, yanataka kutua hapo. Sasa nadi liko kule juu linapiga, nikifika hapa sasa lilo yote anasema jamani, kwani kuna nini? Kumbe yeye ndo ameamua kuja kwa staili hiyo. Anaweza staili zote. Bwana asifiwe. Penda ukutane naye. Akutokee. Wewe unaosema sisi tunashindwa kuongea, huelewi. Unashindwa kuongea nini? Hivi mchungaji una shida? Umeonana Yesu mwambie. Naona kama kawaida. Kuna kama ukionana na mimi yani. Bora onana na mtu lakini sio onana na Bwana. Shughuli yake. Twende kitabu cha Zekaria 1 mstari wa 3. Zekaria inasema hivi: basi uambie Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Kurudiwa, kurudiwa. Hawa watu walikuwa naye, lakini kuna mambo alifanya akakaa pembeni nao. Sasa anatoa mwaliko wao warudi kwake, na yeye atawarudia wao. Bwana Yesu asifiwe. Unapenda Bwana akurudie? Sasa kurudiwa nini? Kurudiwa unakoongelewa ni kitu gani? Twende tuone hilo neno kurudiwa ni nini? Bwana anaposema nirudieni, anaongea nini? Mika 7 mstari wa 17. Anasema hivi, kitabu cha Mika 7 mstari wa 17. Neno kurudiwa. Watayaramba mavumbi kama nyoka, kama vitu vitambaavyo juu ya nchi. Watatoka katika mahali walimojificha, Wakitetemeka. Watakuja kwa Bwana Mungu wetu kwa hofu, nao wataogopa kwa sababu yako. Ukishapewa nafasi hiyo, ina maana kuna mambo Mungu atayafanya, sio mambo ya kawaida, ni mambo makubwa. Katika kuyafanya hayo mambo makubwa, kuna jambo lazima litakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Twende Malaki 3:7. Tokea siku za baba zenu mmekuwa mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Hawa walikuwa wanajiuliza, turudije sisi? Tunarudije? Tunarudije? Tunarudi vipi sisi? Tunarudi rudije? Wanajiuliza uliza, tunarudi rudije sasa sisi? Fungua kitabu cha Luka Mtakatifu 15 mstari wa 20. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, babaye alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Bwana asifiwe. Mstari wa 21, yule mwana akamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, nileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kunywa, kwa maana huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hili neno Mungu analoliongelea, anaongelea kwa habari ya mtu aliyekuwa anakaa naye, alafu baadaye kuna kitu kikatokea, akatoka. Alipotoka mambo yake huko yakawa magumu, akawa anashindwa anarudije. Ndio Bwana akamtamkia, rudi, kwani ulikuwaje hapa? Ulikuwa unaishije? Kidogo ni utu wa ndani, ni utashi wa ndani. Ni kitu gani hicho? Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani hicho?
Ni maamuzi, ni kazi, ni upendo, ni utoaji, ni uaminifu, ni heshima. Rudi, nasema rudi. Ni kitu gani anachokiongelea kilichokufa, kinachofananishwa na ule mtoto mpotevu? Na swala la kurudi ni la kwako, sio la Bwana. Kanisa, unanielewa? Kurudi ni wewe. Swala la kukupokea ni la Bwana Yesu mwenyewe, akupokee kama kondoo wake kupitia lile. Kuna kitu Mungu anakiongelea hapa cha ndani, yaani anaongelea vitu vya nje vya nje. Wewe ukibaki nje hiyo unakwama, una hasara. Anaongelea ndani. Ndani kuna vitu havipo, vinatakiwa vije vikutane na Bwana, vimrudie Bwana. Bwana asifiwe. Kikubali na kutii, unakula mema ya nchi. Ukikataa na kuasi, simama kwa miguu yako. Baba, tunakuja kwako, wewe ndiwe kimbilio letu. Baba,
Tunakuja kwako, wewe ndiwe kimbilio letu.
Baba,
Tunakuja kwako, wewe ndiwe kimbilio letu.
Tumaini letu, tunakuja kwako, wewe ndiwe kimbilio, msaada wetu.
Tunakuja kwako,
Haleluya.
kimbilio letu.
Nguvu zetu, tunakuja kwako, wewe ndiwe kimbilio letu. Fungua kwa ajili kumshukuru Bwana kwa ajili ya hilo neno, kwa popote aliposema na wewe, kuwa makini kumweleza vizuri. Na mkumbuke yule baba pale msalabani alipopata fursa kama leo, alijieleza kwa Yesu na Yesu akamwambia, leo leo unakuwa nami mahali pema peponi. Yamkini uko hapa, uko kwenye mtandao, jieleze kwa Yesu, jieleze kwa Yesu, jieleze kwa Yesu, jieleze kwa Yesu. Yesu anasikia, Yesu anafungua, Yesu anatenda, Yesu anabadilisha, anaondoa kila uzia na kunyazi mali ya maraka maraka mamilia malia, anaiondoa kwa neno lake. Bwana wa vita Yesu Kristo, tunakuita, tunakualika mahali hapa Bwana, onekana mwenyewe Yesu. Amina, tukae. Bwana Yesu asifiwe. Ili jambo lina kwetu lile ambalo tulianzana kwa habari ya